Justino.
Abe babangu.
Ah, mtoto wangu, mimi nimekutegemea wewe maishani yangu yote. Kwa nini hivyo Justino? Ni kitu gani kinachokusumbua kwa muda huu? Na mimi sijakuzoea.
Babangu, mimi na shida inanisumbua na nilikuwa naogopa sana kukuambia, ila kuna mwanaume mie ananisumbua sana. Alikuwa ni mpenzi wangu. Sasa nikawa nimepoteza miwani yake, hivyo ndo ameniambia ataniua. Ndio kitu kinanichanganya babangu.
Justino, miwani tu hii miwani au kuna sababu nyingine?
Abe, ndio maana naogopa babangu.
Justino, mtu akuangamize. Ngoja sasa, mimi nataka nifanye kazi mwanangu.
Tajiri. Naona unakuja kuvuta upepo wa miti ya nazi, upepo wa marufuku na mafuriko. Mbona kama uko kimya tajiri wangu? Na alafu nikikuangalia mazingira yako, wensa boy wako, hauwezi ukaikaa mazingira kama na haya. Haya ni mazingira ya sisi wa peshere.
Halo, mimi kuna mtu amenisumbua sana, kuna mtu amenisumbua sana mpaka sasa hivi mimi ninachanganyikiwa. Kwa hiyo nasema hivi, fanya haraka sana iwezekanavyo ili huyu mtu tumshughulikie.
Utanuka shombo hapa bure. Wewe ni mtu wa kuikaa ma Snake Beach, Unavuta upepo wa nani? Upepo wa kuku za ntoi, unakula kula manyama.
Mwanangu acha kuzingua. Maswele acha kuzingua tafadhali.
Maana wewe unakuwa tena makiri unazingana. Na kama unazingana,
Maswele wewe mweu nini? Hutaki kuelewa kwa nini?
samahani tajiri wangu. Sasa nini keki na kusumbua? Sema kama ni magonjwa nikutumie nani? Na ni kama ni aya hela, kama ni kivuvu nikutumie mlonda wina, nani? Subira dao winame. Sema magonjwa yako. Mganga ajigangi. Kama ni magonjwa yaweke arazani.
Maswele, Maswele. Tafadhali niachie muda kwanza nipumzike. Sipo sawa. Kiukweli ni kwamba sipo sawa.
Na mimi naona upo sawa baba. Kama ni kolera, mwili yote inakuwa inaregea regea na njoo inaanza vile.
Maswele. Mimi sitaki twende huko. Sipo sawa na kuomba niachie muda nipumzike tafadhali.
Sasa haupo sawa na nini tajiri wangu? Wewe mimi siwezi kosa kujua magonjwa yako. Sema nikutumie nani mlonda winame, kama ni aya hela, kani kivuvi na kusumbua. Apanda panda.
Maswele. Fanya kadiri ujuavyo. Yaani tumia nguvu zako zote kadiri unavyoweza niweze kumuona Justine. Yule binti mwenye makalio makubwa hivi. Muhimu sana katika maisha yangu. Fanya hivyo.
Tajiri. Hiyo ndio ilikuwa inakupa jazba. Siku hizi hawaiti tena makalio. Banakuwa wanaita mautamu mfule. Kati kwa kati
Sawa sawa, fanya basi hivyo, fanya hivyo. Nenda hivyo. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa tajiri yangu, ile unajua wewe mwenyewe unajua swaga za kisasampa, sasampa.
Najua, najua. Kuzoea baba.
Tia hela, usogoti maua tia hela, sasampa, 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 sasampa.
Shakuzoea sana.
Asante tajiri wangu.
Fanya hivyo basi.
Sawa sawa. Ila Justine tu ndo anakutia nani? Anakutia moyo kwa temperature. Mpaka unakuwa kumasonde.
Acha kuzingua rafiki yangu, nimeshakwambia kwamba nahitaji nimpate. Ni muhimu sana kwangu.
Sawa, usihofu. Mimi ule nimemtongozaka, nimemwongeaka naye kitambo ule.
Sawa sawa.
Sawa.
Nakutegemea, nenda.
Na mimi nakutegemea maana nikikuona mfuko na vimba.
Sawa sawa, nakutegemea pia.
Sawa.
Fanya hivyo.
Sawa. Sawa tajiri.
Shapu basi eh.
Sawa.
Kama nimekuita hapa rafiki yangu, ni kukuambia yani kuna kitu kimenishika hapa kooni. Mimi na Maclovis tunapendana sana, bali kulitokea kaugomvi fulani hivi. Niliwahi kuitwa chapu kijijini, nikawa nimeondoka nikatumia miwani yake. Si unajua tena hizi barabara zetu zilivyo vumbi. Sasa niliporudi nikawa nimesimama sehemu kwa sababu bodaboda aliwahi kusahau kitu. Nilipotoka pale nikawa nimeisahau ile miwani. Nilipofika nyumbani, Maclovis kaniomba miwani, nikafikiria niko nayo. Nilipoitafuta nikaikosa, nikakumbuka nimeiacha sehemu. Miwani ile ilileta ugomvi, ugomvi sikufikiria. Kataka nimpe miwani yake, nikamwambia miwani nini, twende ulipoisahau. Tukaenda tukaikosa.
Yaani alifikia kuniminya. Kuniminya jamani. Cha ajabu sasa, akaniambia ataniua. Sasa hapo ndo niliposikia yani shida kama vile nashikwa sana, nikawa naoga. Nikaona acha, siwezi nikabaki hivi hivi. Yaani tuliachana pale na ugomvi, kila mtu akaondoka. Niliporudi nyumbani nikawa naifikiria tu ile neno. Nikaogopa. Nikaamua acha nimwambie babangu. Nilipompa babangu taarifa sasa, alipochukua sasa hiyo maamuzi yake, akachukua simu kampigia mtu. Eti ho, kaa tayari, kuna mtu nataka tumfanyie kitu. Nataka nimfanyie kitu ambacho kitamuogopesha. Sasa mimi kwa akili zangu za haraka haraka nikawa nimeogopa, kwa sababu bado nampenda Maclovis, sitaki amtendee kitu kibaya. Ndio nikaamua nije nikwambie rafiki yangu
Maswele. Bro Maswele. Maswele.
Sa.
Kumbe kuko nyuma. Nishagonga hapa eh.
Nilikuwa mproze yangu wao sikii mavyura biko vinalia vinaniita we we we. Njoo mimi jina langu lingine. Nini kenye kinakuleta?
Okay. Najua unajua ujio wangu ndugu yangu. Nilikuwa fuata ile pesa.
Ulikuwa unafuata ile pesa. Tuifuate iliishia wapi? Kimbiza hayo mpaka Ivani.
Acha masiara bro. Bro, mimi nimeshakwambia nikija kudai pesa yangu masuala ya masiara hapa mimi sihitaji.
Ulikuwa kwani wewe umenichungisha?
Unajua mimi nishakwambia kwenye swala la kudai pesa zangu sitaki masiara.
Umenichungisha? Obe bobe boyo mboka. Masiara le nyoki sawa?
Kufa ni kitu cha kawaida bwana, rafiki yangu. Acha tu baba afanye kazi yake.
amuue.
We,
Hivi unasikia poa tu kumuua mtu kwa sababu tu alisema ataniua, babangu naye amuue? Mimi sijataka kabisa.
wewe hujataka, umempoteza vitu vyake. Sasa yeye kikuua wewe, yule baba yako utamwacha na nani?
Hawezi akaniua.
Aweza kakuua.
Anaongea tu, si mwanaume anaongea. Aya, rafiki yangu, mimi siwezi nikamwambia hicho. Tuachane na hayo. Niambie mishemishe zako zile za kuuza mabangili.
Mishe zipo. Ndo hapa sasa hivi nimeingiza mzigo leo kwa leo.
Wow.
We karibu tu, chague vitu vizuri.
Nitakuja.
Karibu.
Ujeshimie. Una mimi nani? Unahitaji nini? Sema unachokihitaji.
Unajua mimi sikuelewi. Unaumwa? Mbona unayumba yumba?
Sema kilichokuleta, pesa yako. Pesa yako.
Ya, nipatie pesa yangu mimi.
Sawa, usiwe na hofu.
Unajua?
Wewe uko asindo kuniambia kama niko abebea nani? Pesa ikulu. Huku ni Bethlehemu. Sawa? Pesa yako usihofu. Si franga yako yenye huku unanidai 2500.
Ya.
2500 uko na kangu na onja njia ya hapa kwangu. Hii yote matope na kuishia kumwili.
Achana na hiyo.
Chukua hela zako.
Sawa. Leo umeniokoa sana bro.
Acha kunigusa ndevu. Nimekataga tu kitambo.
Sawa.
Mambo ya sensi ya chance na ya juu.
Alafu wewe.
Sawa. Sawa? Nilikuwa na franka ni sina franka. Simunde niolo la Spartakis. Ene nabana nilipa. Iko tena nilimulipa huyu mtu. Na nilikuwa nasema miaka 2. Budget yangu inafeli. Simu ontanile kama Mary Zeblu, 1500 ni bande nyono la Spartakis ni yese ni sichweta nino sabuni. Akonye tine muji ya mano mambo.
Wacha niweke wazi mapenzi yangu ya mimi na wewe. Ya, angalia hata furaha ambayo ninayo. Haujiongezi kitu.
Nakuona.
Sasa nikwambie kitu leo mke wangu, angalau Mwenyezi Mungu amejalia siku ya leo itaenda vizuri kabisa.
Kweli?
Sinakumbuka kuna rafiki yangu niliwahi kukuambia siku ile kuwa Maswele.
Usiniulize nimelewa na nini? Nimelewa na Dubai ya baba. Mtu munguro baba Maswele unanilinda. Dada Justin unapendeza. Ni hatari.
Asante.
Alafu ukivalisha na nguo yako unachangana na rangi.
Haya Maswele, ninavyokujua wewe kwa kuongea tu hauwezi kuja hapa kwa bure.
Siwezi nikaja kwa bure, umeshanitambua kitambo.
Mwenzio hivi nimeshakuwa tayari napendeza, naenda zangu kwenye show.
Sawa. Vizuri sana kwa kuwa umependeza. Ila kama nimefika hapo, unajua nikifika hapa, nafika kwa lengo hii moja.
Kweli amekulipa?
Ehe. Kuna hizi pesa hapa. Hapa kuna 1500. Shika kwanza hii hapa 500. Hii 500 hii hapo unanunua wale kauzu wale. Ya, ninavyokujua jinsi ambavyo wago unawachopoa wale, haujawahi kufeli.
Wewe acha tu.
Alafu hapa kuna 1000 nyingine hapa. Unachukua 500 unanunua viungo. Nyingine 500 unanunua unga. Alafu sasa usisahau kuchuma kwenye vimboga mboga kule shambani shambani pale.
Ndio.
Natumaini hapo siku itaenda vizuri.
Niambie.
Dada Justin umepata bahati, umepata neema. Hapa nikaita bele neema. Dada Justin umepata neema, umependwa. Umependwa na nani Makolva nani Maclovis. Nikantongoza, nikakutongozea naye, nikatongoza, niliona yeye ni tajiri. Ifo nikupe wewe, wewe na yeye ndo mnaendana.
Nani huyo?
Maclovis tajiri kama na wewe, ambaye atakubadilisha, anakutengenezea mazingira ya hapa kwenu. Bivake vyote hivi kubomola, anajenga building hapa. Umependwa mama. Umependwa.
Sawa. Ila usije ukanichelewesha hapa mwenzio naenda kwenye show.
Dada Justin, umepata neema kupendwa.
Sawa, nimeshakusikia.
Maana kule nilichanga maviungo, nikachanga maviungo, nikamwambia mtoto anafungasha, mtoto mautamu, mtoto mfule kati kwa kati, mbambam. Sawa sawa. Akaniambia nenda, ukifanikiwa. Nikapigwa kwanza na pesa pale pale. Kisha kwenye mimi napigwa, wewe mama, utakuwa kesie.
Okay, acha basi nikuache kwanza hapo malizie kazi kazi, alafu mambo mengine yatafuata.
Okay, sawa.
Hey. Janet. Janet.
Ndio.
Kwani wewe hujampenda?
Sikia. Jinsi ulivyonikuta hapa, mwenzio nimeshajitayarisha naenda zangu kwenye show. Nimeshukuru tu kwa habari yako.
Sawa. Na mimi nashukuru kwa kuna nikubalia. Na hivi ndio ushupavu wangu na mimi unaonekana. Ushupavu viva viva. Sawa. Hapo na mimi napata nguvu.
Hivi unaweza kuniambia hizi pesa zimetoka wapi?
Pesa? Mimi sijui.
Janet, nakuuliza niambie hizi pesa zimetoka wapi humu ndani?
Kweli mimi sijui.
Usinifanye mtoto. Sasa unaposema eti haujui, humu ndani nani, humu ndani tunaishi watu wangapi?
Wawili.
Sasa unataka niambie nani mimi hizi pesa ndo nimezitoa nimezitia humu ndani?
Kweli mimi sijui.
Acha masiara. Leo sasa ndo naanza kugundua sasa jinsi ambavyo ulivyokuwa ukijipodoa ndo matokeo yake haya. Janet, unaanza umalaya.
Si nimekutafutia bwana pale. Lakini bubigavu wako we unapata wako mafranku unaniimu, unapata unaniimu. Kula na mwenzie unachangia. Sawa?
Haya, twende, usinicheleweshe, mimi naenda kwenye show.
Sawa dada Jasi, lakini kwenye njia ya kigrafu twende na mimi nione shu.
Haya, twende, nitakulipia mimi.
Sawa. Nione na mimi banani ndo banani basi.
Leo sasa mimi ndo nakuelewa sasa. Wewe ni malaya.
Hapana, kwa kweli sijui.
Nisha kupiga.
Hapana.
Tunapoelekea Janet nitakupiga. Nakwambia Janet nitakupiga. Sasa uniambie siku gani mimi nisha kuleta pesa kama hizi humu ndani? Uniambie pesa kama hizi.
Haki ya Mungu nakwambia mimi sijui.
Unifanya mimi mtoto eh? Sina kuuliza unifanya mimi mtoto? Aha. Nimegundua. Sasa nakwambia hivi, hizi pesa mimi nitabaki nazo. Nitazifanyia uchunguzi. Endapo nitakuja kugundua unahusika na hizi pesa, kitu ambacho nitakuja kufanyia, upendo nitaweka pembeni, mjinga we.
Ndo mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu, yeah. Mwisho wangu.
Mganga Kibino.
Naam, mtukufu Malkia.
Umefanya nini duniani?
Kiukweli mtukufu Malkia, kuna tatizo ambalo limetokea hapa duniani. Yule kijana niliyoweza kumpa uwezo wa miwani, ile miwani ameweza kuipoteza. Basi naomba unisaidie.
Kelele wewe. Hivyo umeyasahau masharti niliyokupatia?
Sharti.